Na nimeondoka nyumbani sijaacha kitu chochote. Kwa hiyo nataka nimpatie pesa yangu yote mke wangu, nimtumie ili ajiandae na kujifungua kwa ajili ya mwanangu.
Alo, na akili za madako. Hivi ugumu wa kazi ya huku uanze kuipatela eti umtumie mke wako. Sikiliza. Huku lazima unaambiwa ponda mali kufa kwaja. Familia yako utakuja kuijua baada ya kunini ukishaponda mali. We anajua mateso unapata huku. Nyondo kamai ugonge mwamba mpaka uje kutoboka ndugu yangu. Eti hela ya kwanza sio hela ya kwanza tu. Hela unaipata umtumie mke wako. Ndugu yangu, kama huju huku kuna watoto wakali sana. Na pombe kali sana, tunalewa tunafurahi. Bado utakuja kunielewa.
Haya sawa man, acha mimi nimsaidie jamaa hapa, na zamu yangu imefika.
Nilizaliwa na ndoto mikononi, lakini maisha yakaninyima nafasi. Mama alinifunza kuvumilia maumivu, baba aliniacha nikiwa bado mdogo. Nikaamua safari ya mgodini kutafuta riziki kwa mikono iliyojaa vumbi. Mapenzi yangu nayo yamebeba huzuni. Nilimuahidi nitarudi na maisha mazuri. Nilikupenda kwa moyo wa kweli, nikatoa vyote nilivyoweza, nikakubali mateso na dharau, ili tu niwe na wewe. Lakini kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu moyoni. Umenifanya kuwa mgeni kwenye maisha yangu, kama sina thamani tena.
Na shoga yangu nywele zimekaa mno. Yaani mpaka nywele zinataka zizi kutoa harufu.
Nywele za mwenzio hivyo.
Za mwenzangu nini? Nishindwe kukwambia ukweli.
Bwana we nawe.
Ushoga kuambiana. Basi na shoga yangu mwenzangu mimi na jambo langu nitaka nisahau. Shoga. Si nilikutana na nani? Na Kobelo.
Kobelo huyu mpenzi wake Sada.
Unauliza mara mbili, afu siseme taratibu. Nimekutana naye tu, shoga yangu eti ananitongoza.
Kobelo huyu huyu na wewe pia kakutongoza?
Ndio hivyo. Mimi nikaona hapa nina jambo langu nikufuate shoga yangu nikwambie Kobelo ananitongoza. Mwenzangu sielewi. Alafu na anajua fika kabisa. Sada sisi ni rafiki yetu.
Hivi unajua Kobelo jinsi alivyo? Kuna siku nilimkuta klabu. Yupo na wanawake. Mwingine kaka kushoto, mwingine kaka kulia. Yaani Kobelo ni wakimshika, wakimpapasa, ni anatoa hela. Asishikwe vile vindevu vyake vya mchongo, kashatoa pesa dada. Upo. Habari ndio hiyo iliyopo mjini kwa sasa. Endelea kukaa hivyo kwa kuchelewa.
Mwenzako hapa nina jambo langu shoga yangu. Nimemkubalia ila nitamuonyesha.
Adela, karibu.
Asante sana shoga yangu. Vipi, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu niko salama. Adela, wewe je?
Mimi mzima. Na vipi katoto?
Akajambo.
Kinacheza cheza. Sasa shoga yangu, mimi kitu ambacho kimeleta hapa, nimekuja kukuomba msamaha.
Adela, kwa nini lakini? Msamaha wa nini?
Chiwelo, unajua mimi nimekukosea. Na nimekukosea mimi pamoja na mume wangu. Hivyo nisingeweza kukaa huko bila kuja kukuomba msamaha.
Adela, lakini kosa lako wewe hapo liko wapi mamangu? Mimi najihisi ndo nina makosa, labda kutokana na hali tulionayo, maisha yetu tunayoyaishi. Mume wako yuko sahihi pia.
Unajua mume wangu alikusema vibaya. Alikudhihaki mbele yangu.
Na wakati huo ulikuwa unakula, ni kitu ambacho sio kizuri. Nilijisikia vibaya. Hata mimi pia ndio maana nikaamua nije nikuombe msamaha. Najua ulikwazika sana.
Adela, mimi nafurahi kwa sababu uko upande wangu. Pamoja na yote ninayoyapitia, unaendelea kusimama na mimi. Niseme tu Mungu aendelee kukubariki mama yangu.
Sasa mbona unalia? Usijali. Alafu nimekuletea hiki kitu.
Adela, kwa nini unanifanyia yote ya mama yangu? Huoni kama mimi nitakuwa nakupa wakati mgumu kwa mume wako kila siku?
Wakati mgumu. Na mbona unalia? Hiki ni kitu kidogo tu. Usilie bwana. Unajua hivi vitu vidogo sana ambavyo hata mimi kesho naweza nikawa na shida ukanisaidia wewe. Itakuwaje kama mimi leo niko juu, kesho nikashuka, alafu wewe ukawa juu ukashindwa kunisaidia?
Adela, Mungu akubariki. Lakini Adela, mimi naogopa. Vipi mume wako kama akijua hili swala? Sitaki kukutengenezea wakati mgumu mamangu.
Hata usijali, hawezi kujua, na hata hivyo hajui kabisa.
Nakushukuru sana. Umekuwa ni rafiki wa kweli kwangu. Hauna unafiki wowote kwangu Adela. Najivunia kuwa na wewe tu.
Chiwelu, unajua hata maandiko ya dini yanasema kwamba tupendane. Unadhani tusipopendana sisi kwa sisi tutapendana na nani?
Nilizaliwa na ndoto mikononi, lakini maisha yakaninyima nafasi. Mama alinifunza kuvumilia maumivu, baba aliniacha nikiwa bado mdogo. Nikaamua safari ya mgodini, kutafuta riziki kwa mikono iliyojaa vumbi. Mapenzi yangu nayo yamebeba huzuni. Nilimuahidi nitarudi na maisha mazuri, lakini kila siku nikichimba ni machozi yanatoka badala ya dhahabu. Maisha magumu, mapenzi yanapotea na moyo wangu nazidi kuchoka.
Unaendeleaje mdogo wangu?
Namshukuru Mungu dada, niko salama.
Nilikutana na rafiki yako, alinieleza maisha yako kwa kirefu. Unaishi kwa shida sana mdogo wangu. Chi, wewe ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Tumeishi vizuri sana, mwenyewe shahidi. Tena maisha mazuri ya raha. Sema tu wewe mwenyewe kutaka kunielewa. Na nimekaa nimejifikiria, nimekusamea mdogo wangu na nitakusaidia. Ila nakuomba kwa sharti hili moja. Okay, tusifike mbali. Nataka ukijifungua huyo mtoto, ukiachia hicho kimwanaume chako huko, urudi hapa nyumbani. Maana naona huyo ndio tatizo. Na tangu umebeba hiyo mimba, yaani naona kama sijui mkosi, sijui ni balaa, sijui shida gani. Jifungue mdogo wangu, mwachie mtoto wake huko, ajuane naye yeye. We urudi hapa nyumbani. Maana kwenye biashara zangu hakuna hata kusimamia. Naanza kuhangaika watu huyo asimamie, mara waniibie, mara shoti, mara wanakula hela. Si afadhali leo mdogo wangu. Fedha ninazo dadako. Zingine sina nataka kuzipeleka. Nataka usimamie wewe miradi, ukusanye fedha, urudi kwenye hali yako, tufurahie maisha yako. Si ndio? Na huyo mume wako ameenda wapi?
Mume wangu yupo mgodini dada.
Hey! Mgodini. Atafanya kazi gani mgodini yule? Shughuli tu hapo za kusukuma mikokoteni hawezi, kuuza machungwa tu hawezi mtaani. Hata kuuza maji wanauza wenzie hawezi. Atafanya nini migodini yule? Migodi mchezo. Migodi nataka watu wenye nguvu zao. Inataka wanaume walioshiba. Sasa kile kimwanaume chako okay, nisifike mbali. Naomba nikuulize. Umenielewa nilichokuambia?
Dada, kwanza naomba nikurekebishe kitu. Mimba yangu haijawahi kuwa mzigo kwangu. Haya maisha ninayoishi mimi, nimeridhika na mume wangu. Nimechoshwa na maneno yako makali dada. Kila siku kumsema yule mwanaume. Amekukosea wapi kwani? Si nilikuja kwako hapa kuhitaji msaada kama mdogo wako. Mbona hukuweza kunisaidia? Ulinitoa na maneno makali kama hivi leo. Leo umeniita nije kukusikiliza, bado unanizidishia maneno yako makali. Mimi nimeridhika na haya maisha dada, na nimeyazoea. Tena nimeyazoea haswa. Masuala ya biashara zako, tafuta watu wa kusimamia. Siwezi nikamzaa mtoto wangu eti nikamwacha kwa baba yake. Kwa sababu ya nini? Unafika mbali unajua dada. Yaani unafika mbali mno. Nakuheshimu sana dadangu.
Usiendelee kumdhalilisha yule mwanaume kama hivyo unavyofanya. Yule ni mume wangu, ninamheshimu. Haijalishi tunapitia yapi. Ni kipindi tu hichi kitapita dada. Labda tu nikwambie kitu kimoja dada. Siko tayari na sitakaa nikae tayari kufanya maamuzi kama hayo ambayo unanishauri. Siwezi. Na usije ukafikiria hata siku moja eti nitaachana na yule mwanaume kwa sababu ya maneno yako. Sawa. Siwezi. Niache niendelee kuishi na maisha yangu. Nimeridhika, yani ni kila mlo mmoja mimi kwangu ni furaha sana. Sitaki kurudi hapa kwako nianze kula mara tatu eti kwa siku. Siwezi hayo maisha tena. Nilishakwambia na ninarudia tena kukwambia. Maisha unayoyaishi wewe usitake na mimi nikayaishi. Ruta nampenda sana na nitaendelea kumpenda kwa sababu ndo chaguo langu.
Chi. Ndio kunijibu mimi hivyo? Wewe Chi. My God.
Kama tulivyoishia jana usiku, tunaendelea pale pale. Umeona basi wale wawili baada ya kuunda bustani yao wakaanza kuimwagilia kwa maji ya kutosha tu. Walivyokuwa wanaimwagilia kwa maji ya kutosha kwa sababu eneo lile lilikuwa na mwanga, maua yao basi yalianza kustawi. Yakaanza kumea, sio tu kustawi bali harufu nzuri zilianza kutoka kwenye ile bustani.
Harufu tena.
Hawakuishia hapo. Wakaamua kupanda kwenye basi sasa wale wawili. Walikuwa wawili tu abiria.
Ah, jamani, basi gani linapandisha watu wawili tu.
Sasa ndio unisikilize. Njia walizokuwa wanapita sasa ni za hatari, yani maporomoko, mabonde. Kwenye hilo basi walipitia mambo mengi.
Mwakinego mume wangu. Hiyo stori yako ina maana gani kwani?
Maana ni kwamba huu ni upendo wangu mimi na wewe.
Sawa.
Ngoja. Mbona kama nasikia harufu ya mboga?
Ngoja nikaiangalie.
Subiri, subiri. Adela. Kwa hiyo umekaa hapa mboga zinaungua jikoni, si ndio? Nakuuliza wewe. Pua zako ina maana zinashindwa kunusa. Unashindwa kuhisi hata harufu ya kwamba kitu kinaungua. Haya, achilia kuungua. Nafika pale nakuta mboga imepungua. Kwa hiyo inaungua na kupungua, si ndio?
Hapana mume wangu.
Nisikilize. Sawa. Tuko hapa tunakata pamoja nyama. Sawa. Nilikuwa nahesabu vipande. Unakata mimi nahesabu. Alafu nafika kule kwenye chungu nakuta vipande vimepungua. Ina maana sasa unataka kunizunguka, sio? Ina maana unanizunguka mimi, unapunguza mboga kisirisiri. Wewe mwanamke wewe, mbona binafsi sana wewe? Unanibinafsia hata mimi mume wako. Ah, hapana. Sio kwa nyama. Nakwambia sio kwa nyama mke wangu. Hapa mimi na wewe tutagombana. Tena nitakupiga mimi. Wewe sijakupiga muda mrefu wewe.
Jamani. Sasa mume wangu, si tulikuwa tumekaa wote hapa. Hizo nyama mimi nimekula saa ngapi?
Kwa hiyo kukaa pamoja hapa ndio mimi nijue kwamba umekula saa ngapi? Mimi najuaje?
Basi naomba unisamehe mume wangu.
Sasa msamaha wako kwangu, utakula ugali na mchuzi tu. Hizo nyama umeshakula.
Nilikupenda kwa moyo wa kweli, nikatoa vyote nilivyoweza, nikakubali mateso na dharau, ili tu niwe na wewe. Lakini kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu moyoni. Umenifanya kuwa mgeni kwenye maisha yangu, kama sina thamani tena. Nilivumilia maneno ya
Kobelo. Jana kuna mida fulani, kuna ule jamaa alikuwa ananisaidia siku ile. Nimeona mambo ya ajabu juu yake.
Mambo gani?
Nimeona jamaa anauawa. Na hii koje koje huko.
Sikia hilo jambo tena, kama umeniambia mimi, hakikisha usije kumwambia mtu wowote. Hivi vitu vipo huku. Huku ndo maana kumeitwa migodini. Kwa makini. Ikija kujulikana kwamba ndo unaongea masuala haya, oya, utauacha mwili wako hapa. Oya, hizi kazi za watoto wa kiume ndo maana hawafanyi wavaa shanga. Mimi nipumzike tena. Kule kwenye nani yale mawe naomba kayatoe toe. Narudia tena, usije ukamwambia mtu wote, libaki moyoni mwako. Mtoto wa kiume.
Nilizaliwa na ndoto mikononi, lakini maisha yakaninyima nafasi. Mama alinifunza kuvumilia maumivu, baba aliniacha nikiwa bado mdogo. Nikaamua safari ya mgodini, kutafuta riziki kwa mikono iliyojaa vumbi. Mapenzi yangu nayo yamebeba huzuni. Nilimuahidi nitarudi na maisha mazuri, lakini kila siku nikichimba ni machozi yanatoka